To the burial of Emmanuel Weyusa, brother to KTN's Mary Kilobi, that is underway right now.
Nimemtafuta mume wangu, nimeshamwambia, hata alikuwa anajitayarisha kukuja Nairobi. OCPD akanipigia simu in less than 3 minutes. Akaniambia on my way. Mimi nikamwambia bwana Opicho, unajua polisi saa zingine anaweza kuambia they are on their way na wanakudanganya. Akasema hapana, usipigie na kupigia. Na kweli akanipigia Madam Beatrice. Na alikuwa hata kwa gari. Sasa Marsha alifikishwa hospitali kwa wakati. Polisi, nashukuru sana mmefika kwa wakati. Kwa dakika 15 mlikuwa mmefika, mmempeleka hospitali. Nilipokuwa njiani nilikuwa nashinda, mume wangu alikuwa kila saa ananipigia simu, nimefika wapi, nimefika wapi, huyo dereva hakimbii nini, ndio tunajaribu. Nilipofika Juja nikapigia James, nikasema kunaendaje? Unajua saa zingine pengine OCPD ananidanganya. James akaniambia Marsha haongei, na nikaona analia. Immediately mume wangu akanipigia simu tena, kwa sababu alikuwa anapiga kila baada ya dakika kama 3. Nikamwambia ai, nimekuwa mchangamfu lakini James sasa anavunja moyo. Amenipigia akilia. Akakata simu akasema acha nipigie. Na pengine hapo ndio aliambiwa, sijui kwa sababu ya kuniambia chochote. Aliendelea tu kunipigia akasema harakisha. Nilipofika nikampata James na OCPD wamesimama kwa hema. Nikamvua ilikuwa inanyesha. Nikamwambia dereva wangu nenda ukaniletee umbrella kama OCPD. Alipoenda OCPD akakataa kumpatia umbrella, mwenyewe akanikujia. Ai, nikajua mama kujitolea kukuja kwa mvua, mambo si mazuri. Akanichukua nikashuka kwenda penye James alikuwa kwa ile shed kumsalimia James, aka break down akaanza kulia. Nikamwambia OCPD umeenda aje? Akasema hapana, unajua. Nikajua tu Marsha ameenda. Ilikuwa dakika haijapita 10, nikafika kweli nikampata jamaa ameenda. Sasa nikamuulizia ilikuwa vipi? Wenye walikuwa wanasema kwa sababu dada yangu Elizabeth huyu ndiye alikuwa na Marsha mara ya mwisho. Hiyo siku alikuwa ameenda kwake kumconnectia TV. Tangu ahame miezi miwili alikuwa amehama na home theater ziko tu hapo chini. Emmanuel akaenda hiyo siku. Kwa sababu Emmanuel alikuwa yeye ana fix mambo yetu kwetu. Akikuja kwangu Lang'ata ananitengenezea kila kitu. Ataamka asubuhi apike chai aniwekee kwa meza, akiamka baadaye anasema breakfast ndio hii.